Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa hivi tunasema kwamba leo tunacheza, tunapumzika kesho, kesho kutwa tunacheza tena. Ni kwa mara nyingine tena siku ya kesho kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka dimbani dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo wanakuambia kwamba Coastal Union haijawahi pata hata sare Yanga inapokuwa ipo nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa kuelekea mchezo huo tayari kocha Nasreddine Nabi ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu ni mchezo ambao utakuwa sio rahisi, hasa pia kwa upande wa Coastal Union wanaohitaji wa pointi 3 ili kujiweka kwenye mazingira ambayo ni salama kweli kweli. Na hii ndiyo orodha rasmi ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Eric Johora kwa upande wa magolikipa naye pia yupo licha ya kushindwa kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia Djigui Diarra golikipa nambari 1 ndani ya kikosi hicho. Unajua mpaka sasa hivi ana clean sheet 8. Alikuwa mbali kweli kweli, lakini sasa hivi tunaona anasogea. Upande wa mabeki yupo Kibwana Shomari. Bwana mdogo huyu tunafahamu pia mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia Juma Shaban naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika. Juma Shabani sasa hivi kidogo kama vile ana improve, lakini bado hajawa kwenye ubora ule ambao wengi tulikuwa tukimtazamia, hasa pia kutokana na msimu uliopita namna ambavyo alikuwa akicheza. Joso Marisa yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union. Beki kitasa kweli kweli sasa hivi wanayanga huambii kitu kuhusiana na Joso Malisa, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo pia Dickson Job naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea mchezo huo. Unajua kwa upande wa Dickson Job, uongozi wa klabu ya Yanga upo kwenye harakati kutaka kumwongeza mkataba mpya ambao unakwenda kumalizika baada ya msimu huu tu kumalizika. Yani Kibangala naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia nahodha Bakari Nondo naye pia yupo baada ya michezo hivi karibuni kutopata nafasi, lakini bado amerejea, lakini bado kwa upande wa Nabi amweki moja kwa moja kwenye kikosi chake. Upande wa viungo Gael Bigirimana ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo pia Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo. Abubakar Salum Sure Boy naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Lakini pia Faisal Salum Toto Feitoto, Faisal Abdalla ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Yanga naye pia ameorodheshwa. Wakati huo pia Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Wakati huo pia kwenye upande wa mawinga yupo Jesus Duka Pelimoloko. Mchezo uliopita tuliweza pia kuona alifunga goli moja na alikuwa yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Dennis Nkane yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia Bernard Morrison yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Farid Musa naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji watakaohusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia Faridi namna ambavyo yupo kwenye ubora kweli kweli. Upande wa washambuliaji bwana mdogo Clementino, Clement Mzize naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Fiston Kalala Mayele naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Na hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.